Ni jambo la kawaida kwa mtoto kulia, lakini kwa mzazi hakuna kilio kinachochoma moyo kama kile cha mtoto anayeteseka bila msaada, bila matumaini na bila kusikika. Katika kijiji cha mbali, mama mmoja alibeba uchungu wa binti yake mwenye ulemavu wa miguu, sio kwa siku moja, bali kwa miaka. Hii ni simulizi ya Melisiana, mama ambaye aliamini katika maombi, katika kuvumilia na katika muujiza.
Kwa majina naitwa Melisiana Timbaicha, ninatokea wilaya ya Buchosa, mkoa wa Mwanza.
Simulizi ya uchungu, uvumilivu na hatimaye faraja. Alipojifungua binti yake Advela, kila kitu kilionekana kuwa sawa. Alimnyonyesha, alimtunza na kama mama yeyote alijaa furaha.
Baada ya kumzaa nikamnyonyesha, sikuona hiyo hali, ila baada ya kutembea ndo hali ile ikaanza kujitokeza.
Lakini hafla ndoto ya kuwa na mtoto mwenye afya njema ilianza kutikisika. Baada ya Advela kuanza kutembea, miguu yake ilianza kupinda. Mwanzo alidhani ni hali ya kawaida, matege ambayo yangenyoka kadri yanavyokuwa. Hawakujua kwamba huu ulikuwa mwanzo wa changamoto kubwa.
Mimi nikahisi labda kwamba ni matege tu ya kawaida, kwa baadaye yatanyoka.
Lakini hali hiyo haikusimama. Kila siku ilipita, maumivu ya Advela yalizidi, na kila kilio cha mtoto wake kilimchoma mama moyoni kama moto wa taratibu usio na sauti, lakini unaounguza hadi ndani.
Kumbe ndo anazidi kuumia zaidi na miguu kujipinda. Kama familia tulikuwa tunapitia changamoto ya kutokujisikia vizuri, tukiwa tunamuona mtoto wetu anaumia miguu.
Katika kila machozi aliyoyafuta, Melisiana aliinua macho yake juu, akimwomba Mungu siku moja mtu mmoja asikie kilio chake. Hakukuwa na fedha, hakukuwa na tumaini zaidi ya imani.
Nilikuwa na matumaini sababu nilikuwa nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, japo kuna siku moja atakuja ajitokeze mwenye huruma kuweza kunisikiliza shida zangu.
Siku moja mbunge wao Eric Shigongo alitembelea kijiji chao kuzindua shule. Melisiana alijua hii ndiyo fursa. Alijikaza moyo akafika shuleni hapo na kumweleza mwenyekiti wa mtaa ambaye alikuwepo kwenye msafara wa mbunge, naye alimpeleka kwa viongozi wa serikali na hatimaye jina lake likafika ofisi ya mbunge.
Ilikuwa hivi, alikuja kisiwa cha Kome ambayo ni kata ya Buswahilini. Alikuja kuzindua shule ya msingi Nyarusenyi, pia na sekondari. Alivyotoka kule shule ya msingi Nyarusenyi akaja sekondari Bugoro kupita kuangalia kama ujenzi unaendelea. Hapo hapo ndipo niliamka na mwanangu tukaenda hadi hapo shuleni kwenda kumwomba msaada. Na kweli nilivyofika pale nilionana kwanza na mwenyekiti ambaye ni wa mtaa, nikamwelezea, akasema haya halina shida. Pia na mwenyekiti naye akawasilisha kwa mwenyekiti wa serikali. Alivyowasilisha mwenyekiti wa serikali akaonana na Eric Shigongo. Alivyoonana naye akamwambia haya, mwambie huyo mama aje.
Baadaye alipoitwa kupitia viongozi wa mtaa, hakuwa na hakika nini kingemtokea, lakini alijua ni nafasi ya kusema ukweli wake. Alipofika alisimama mbele ya mbunge akiwa na imani rohoni, lakini moyo ulibeba kilio kisichosikika. Alimweleza kuwa mwanaye ni mlemavu wa miguu na anahitaji msaada. Mbunge alipomwangalia Advela hakuhitaji maelezo marefu. Walimpiga picha na picha hizo zilitumwa kwa madaktari jijini Dar es Salaam, kisha akamwambia asubiri majibu.
Na kweli nilienda na mwanangu. Nilivyofika hapo nikamwelezea na mtoto akamwona, nikamwambia mimi naomba msaada unisaidie, huyu mwanangu ni mlemavu wa miguu. Akamwangalia, alivyomwangalia akawaambia waandishi wa habari walikuwepo wampige picha, na kweli wakampiga picha. Walivyompiga picha akaniambia, mama, nenda sasa ukakae utulie, usubirie majibu.
Ambayo nayo hayakuchukua muda. Siku chache baadaye alifahamishwa kuwa ajiandae kwa safari ya matibabu kwenda Dar es Salaam.
Wakati huo hakuweza kujizuia, machozi yalimtiririka polepole, lakini si ya huzuni tena, bali ya matumaini. Baada ya miaka ya maumivu na maombi ya kimya, Mungu hatimaye alimjibu.
Na kweli nilikaa nikasubiria, kwa baadaye majibu yakaja kwa mwenyekiti wa chama cha CCM, wakaniletea majibu safari yangu ya kwenda kwenye matibabu. Tulifika huku Dar es Salaam mwezi wa 5 tarehe 8 tukafika hapa, tukakaa. Baada ya wiki moja tukaanza kwenda hospitali ambayo ni CCBRT kuanza kufuatilia sasa matibabu. Tulivyofika kule, dokta alimuona na akamwangalia akasema kuna uwezekano upo. Ndio tukatokako tena tukarudi hapa tukakaa, akatupangia siku ya kurudiko.
Baada ya upasuaji, Advera alianza kusimama hatua ndogo ndogo kwa macho, lakini kubwa sana moyoni kwa mama yake. Kwa Melisiana haya hayajawa matibabu tu, ni mwanzo wa kile alichoamini kwa muda mrefu kwamba siku moja binti yake atatembea kama watoto wengine. Na sasa imani hiyo inaanza kuonekana kwa macho.
Mabadiliko yapo makubwa, sababu sasa hivi namuona anaelekea kuwa vizuri na mguu naona umenyooka tena vizuri sana, vizuri mno. Naamini atatembea kama wengine. Najisikia furaha na amani ndani ya moyo wangu pia na familia yangu.
Leo Melisiana anamshukuru kwa dhati Mheshimiwa Eric Shigongo. Kwake yeye sio tu mbunge, bali ni sauti ya Mungu iliyojibu kilio cha moyo wa mama.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Shigongo kwa msaada huu alionipatia mkubwa. Angekuwa mtu mwingine asingeweza. Ninamshukuru sana na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu, hata wananchi wakaweze kuliona hili, waweze kumuona ni mtu mwema na anaweza. Eric Shigongo.
Melisiana amebeba matumaini mapya, matumaini yaliyopewa nafasi kupitia moyo wa mtu mmoja aliyeamua kusikiliza. Na bila kusikika. Katika kijiji cha mbali, mama mmoja alibeba uchungu wa binti yake mwenye ulemavu wa miguu, sio kwa siku moja, bali kwa miaka.